Kocha mkuu wa klabu ya Simba Abdelhak Benchika ametamba kuwa ataingia kivingine kwa kufanya mabadiliko ya kikosi cha timu hiyo katika mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports dhidi ya Tembo utakaochezwa kesho kutwa Jumatano katika uwanja wa Azam Complex. Mabadiliko hayo ni baada ya baadhi ya nyota wake waliokuwa kwenye majukumu ya timu zao za taifa ikiwemo Tanzania ambao ni Aishi Manula, Mohamed Hussein, Mzamiru Yassin na Kibu Dennis, huku kwa upande wa Zambia wakiwa na Clatous Chota Chama ambao wanatarajiwa kujiunga na timu yao kuanzia leo baada ya kuondolewa katika hatua ya makundi ya fainali za mataifa ya Afrika yani AFCON. Akizungumza na chanzo chetu cha habari, Benchika amesema anategemea kufanya mabadiliko ya kikosi kuelekea katika mchezo wao ujao wa FA dhidi ya Tembo ambao utamsaidia kuandaa kikosi chake rasmi kwa ajili ya mchezo iliyopo mbele yao ikiwa Ligi Kuu Tanzania Bara pamoja na Ligi ya Mabingwa barani Afrika. Benchika ameongeza kuwa licha ya kutokuwepo kwa nyota muhimu ambao wako kwenye majukumu ya timu za taifa na wengine kujiunga hivi karibuni baada ya kuondolewa, lakini haitaathiri mipango pamoja na mbinu ambazo amejipanga kwenda kucheza na Tembo. Kuna baadhi ya wachezaji hawakuwepo kwenye maandalizi ya mechi yetu ijayo. Tulianza nao, wanajua umuhimu wao, lakini haimaanishi kwamba itatuathiri kwa kiasi kikubwa. Naamini katika wachezaji ambao nitaanza nao wataleta matokeo chanya ndani ya klabu ya Simba. Ninapambana kwa moyo wote kwa ajili ya kushinda kila siku. Simba tupo kwenye michuano ya CAF ambao wanataka tufike mbali zaidi na matarajio ya wengi, lakini ubingwa wa ligi ni muhimu. Lazima tufanye vizuri ili tushinde, amesema Benchika. Benchika amemaliza kwa kusema kuwa nipo Simba kwa kuendelea kufanya kazi yangu kwa jitihada zote kuhakikisha wanaendeleza furaha kwa mashabiki wao na kufikia kilele ambacho kinatarajiwa na wanasimba kwa mechi ambazo ziko mbele. Je, unahisi mabadiliko haya ya kikosi yataenda kuathiri mbinu za moja kwa moja kwa Benchika kwenye mchezo dhidi ya Tembo Warriors? Mimi naitwa Raymond Elias ambaye anapatikana Instagram kama asap_Raymond, lakini pia PMTV tunapatikana huko kama PMTVTZ. Lakini usisahau kusubscribe, kucomment na kulike baada ya video hii.